Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ari mpya ya kukabili ongezeko la ufisadi nchini, muungano upinzani wa CORD umepuuzilia mbali mpango aliotangaza rais na badala yake kumtaka awafute kazi mawaziri wake waliosalia na ambao wamehusishwa na visa vya ufisadi. Wakuu wa CORD wamesema kwamba tangazo la rais la jana linanuia kumfurahisha Baba Mtakatifu anayetarajiwa nchini hapo kesho na wala sio kukabili ufisadi. Taarifa hiyo iliyoandaliwa na Nick Wambua tutaipata katika muda usio mrefu, lakini kwanza tuelekee katika taarifa zingine. Katika muda wa chini ya saa 24 Papa Francis atatua humu nchini kwa ziara yake ya kwanza kabisa Afrika tangu kutawazwa kama mkuu wa Katoliki ulimwenguni. Maandalizi kabambe yanakamilishwa. Aidha, kituo kimoja cha watoto cha Ndugu Mdogo katika mtaa wa Kibera kina matumaini mengi ya kukutana na Papa, hasa kwa kuwa baadhi ya watoto hao watamuimbia nyimbo katika misa ya chuo kikuu cha Nairobi. Jeff Kirui alijumuika na watoto hao mapema leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ziara ya Papa Francis inapowadia, jumuiya hii ndiyo mojawapo iliyobahatika kuwa miongoni mwa wale waliotwikwa jukumu la kumlaki Papa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Padre Renato Kizito, raia wa Italia, ni mmoja wa waanzilishi wa jumuiya hii, ikiwemo kituo cha watoto cha Ndugu Mdogo kilichoanzishwa kuwasaidia wasiojiweza.
Now, Pope Francis, since the first moment he stepped in the shoes of the Pope, he started reminding us that the Church must care for the poor. And there is no doubt about that.
Mwaka uliopita wakati kama huu, watoto wa kituo hiki walizuru Italia na kupata fursa ya kipekee kujumuika na Papa. Na ni kwenye mkutano huo ambapo Padre Kizito kwa mara yake ya kwanza alikutana na Papa, akamdokezea kuweka taifa la Kenya kwenye ratiba yake.
I thought it would be very good for him to come to Kenya, a country, and to Africa in general, no, where there are so many problems. Now we are in Kenya. Unfortunately, we have the problem of poverty, we have the problem of the slums. He will go to Central African Republic, where there are all another kind of problems of war, of civil war. Actually, people are thinking that he should not go there, but he said he is not withdrawing his idea of visiting Central African Republic, which is going to be dangerous, but he thinks that he has a role to play there.
Ni maandalizi ya lala salama kwa watoto hao kutoka kituo hiki cha Ndugu Mdogo hapa Kibera. Kwa wengine wao sio mara ya kwanza kukutana na Papa Mtakatifu Francis. Baadhi yao wamepata fursa ya kukutana naye na hata kuzungumza naye ana kwa ana.
Paul Muihuria ni mmoja wa wale walioandamana na Kizito na kupata nafasi ya kutangamana na Papa, japo changamoto kuu ilikuwa lugha.
It was a nice experience juu kupatana na yeye na kumsalimia na kumface, juu tulikuwa tunamuona kwa TV tunasikia tu ama tunaona kwa magazeti. Lakini sana sana kwangu sikuwa nafuatilia sana sana stories za Pope, lakini nilikuwa nasikia tu stories za Pope, lakini hiyo siku nilipata chance ya kumsalimia na kumuona face to face. Kulikuwa na hiyo feeling yenye yani watu wanatuona, yani sijui wanatuangalia, yani unaona macho zote zimekucheki wewe, si unaona zinakuangalia wewe mwenye nyinyi wa Kenya. So wanaangalia, tunaona ni kama ni kitu ingine very strange kwetu. Juu si ndio tulimsalimia sisi, father ndiye aliongea naye kidogo tu na Kiitaliano, juu si hatu communicate naye. Juu tulijaribu kumwambia na English lakini hakutujibu. So venye alipofikia padri ndio aliongea naye na Kiitaliano.
Well, the Pope, you know, he has a very direct way of talking to people. You feel immediately that you are on a friendly basis. How can I say? No, you don't feel the distance between yourself and the Pope.
Kituo hiki cha watoto kinachosimamiwa na jumuiya ya Koinonia chini ya usimamizi wa Padri Kizito pia inatarajiwa kuwatumbuiza waumini katika misa itakayofanyika katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Nairobi.
Padri Kizito ambaye miaka michache iliyopita aligonga vichwa vya habari kufuatia tuhuma za ulawiti, anasema hana kinyongo na yeyote.
I pray always for the people, even for my enemies. Is asking that is what is said in the Gospel. I think I have forgiven and forgotten. That's all I can say.
Kwa sasa ni miongoni mwa mapadri watakaotangamana na Papa humu nchini, na anasema ataendeleza kazi yake ya kuwasaidia watoto na wasiojiweza. Jeff Kirui, KTN News.